Tulicho nacho ambacho tunamhitaji Mungu sana, ambacho wokovu upo wa bure. Wokovu haulipiwi, haununuliwi. Maandiko yanasema kwamba Yesu akawaita wanafunzi wake, akawavuvia roho, alafu akawaambia, wowote ambao mtakao wasamehe dhambi wamesamehewa, wowote ambao mtakao wafungia dhambi wamefungiwa mpaka mbinguni. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa, hatujaja mahali hapa kupoteza muda, hatujaja kupoteza muda. Kama tungekuwa tunaona kwamba ni kupoteza muda, mimi mahali hapa nimetokea Dar es Salaam, ningekaa kule kule Dar es Salaam, nisingekuja huku hivi. Lakini kwa sababu tunatambua ya kwamba mwanadamu ni wa thamani sana mbele za Mungu, na ni kwa sababu sisi wenyewe tunatambua ya kwamba huyu Yesu ni wa thamani sana na tumeshaiona raha, ndio maana hatuoni hasara kupoteza fedha zetu kwa ajili ya kumtangaza huyu Yesu, kwa ajili ya kuihubiri Injili, kwa ajili ya kumsema huyu Yesu. Wewe uliyeko mahali hapa, fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi leo, fanya maamuzi leo. Usimwangalie mume wako, usimwangalie mke wako, usiangalie familia yako, usiangalie dini ulionayo, usiangalie hicho. Fanya maamuzi. Toka nimempokea Yesu, nimeiona furaha, nimeiona amani, nimeona utulivu. Hata kama mahali ambapo sina chochote, lakini nikiwa na Mungu ni kama nina vyote, sijapungukiwa. Hata kama nitalala njaa, siwezi kumkosa Mungu kwa sababu ya njaa. Mungu ni wa thamani sana kuliko fedha, kuliko kazi, kuliko chochote kile. Yeye ni wa thamani sana. Maandiko yamesema kwamba tumewekewa mara moja tu, baada ya kufa ni hukumu.